Shalom, shalom, salimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Alpha Aldo. Leo natamani nizungumze kitu hiki ambacho lazima kila mmoja amekipitia kwa namna moja au nyingine, kwa habari ya maumivu, huzuni na majonzi ambayo yanampata mtu pale ambapo mpendwa wake ameondoka. Ikiwa kwa maana ya mpendwa, aidha umeondokewa na mama, baba, mtoto au mtu wa karibu ambaye alikuwa na nafasi yake kwenye moyo wake, kwenye moyo wako. Kila mmoja amekutana na maumivu ya namna hii. Familia zimekutana na mambo kama haya. Wewe unayenisikiliza na yule mwingine na mwingine lazima amekutana. Ni maumivu ya namna yake, kwa sababu mioyo yetu haijaumbiwa kubeba maumivu ya namna hii. Wakati mwingine yanadumu si muda mfupi, yanakuwa na maumivu ya muda mrefu, kumbukumbu ya muda mrefu na huzuni wakati mwingine inaenda muda mrefu. Lakini ni je, kufa ni kupotea? La hasha. Maandiko yanalo neno la tumaini pale ambapo mpendwa anaondoka katika dunia hii, yakieleza kwamba yako maisha baada ya maisha haya, yako maisha baada ya maisha haya, lakini maisha hayo ni yako ya namna mbili. Yako maisha ya uzima milele pamoja na Yesu Kristo kwa wale ambao wamekufa katika Kristo. Maandiko yako dhahiri kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Mwandishi mtumishi Paulo akisema kwamba hataki tukose kujua juu ya wao waliolala mauti, ili tusije tukahuzunika kama na wale ambao wanatumaini. Kwa maana wale waliolala mauti katika Kristo, maana kwamba maisha yao ya hapa duniani walimwekea tumaini Yesu Kristo, na kuwa baada ya kufa kwao Yesu atakapokuja kwa mara ya pili, kwa ujio wa mara ya pili, sisi tulio hai akitukuta tuko hai, hatutawatangulia wao, bali Yesu atawafufua wao kutoka kwa wafu kwanza. Wakiisha kufufuka, nasi tutaungana nao tukamlaki Bwana Yesu mawinguni. Hiyo ni habari njema juu ya wale wanaokufa katika Kristo Yesu. Hivyo kama una ndugu ambaye anakufa katika Kristo Yesu, maandiko yanasema siku ya msiba wake usihuzunike au usifadhaike kana kwamba huna tumaini. Tumaini ni hili kwamba siku moja utaonana naye tena. Naweza nikawa naongea na mtu mmoja ambaye amepitia hali ya kuvunjika moyo, maumivu, huzuni kutokana na kupoteza mpendo wake. Neno hili la kitabu cha Wathesalonike sura ya 4 na mstari wa 13 liwe ni tumaini. Naam, ndiko anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, ndipo nikasikia sauti ikisema, heri wafu wafao katika Bwana hata sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Wale wanaokufa katika Kristo Yesu, maandiko yanasema wanapumzika. Kwa hili ni neno la tumaini juu ya wale waliopotea katika Kristo. Wamepotea duniani, lakini wanayo maisha mengine, ni maisha ya milele, na hayo ni maisha mbali na huzuni, mbali na majonzi, ni maisha mbali na mateso. Naam, kwa maana katika ufalme wa Mungu na Mungu mwenyewe ambaye atakuwa ndiye mwenyeji wa wale waliokufa katika Kristo Yesu, yeye maandiko yanasema atafuta kila machozi. Huko hakuna kilio tena, huko hakuna magonjwa tena. In fact, ni dhahiri ya kuwa huo ni mji ambao hauna stress tena. Lakini habari ni tofauti juu ya wale ambao hawakumwekea Yesu Kristo tumaini lao, hawakumpa maisha yao. Hii ni dhambi ya kuwa Yesu alikuja kama nuru duniani, lakini watu hawakumpa maisha yao. Kumpa Yesu Kristo maisha yako ni kwa namna gani? Kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa neno la Injili la namna gani? Ni ile ya kuwa maandiko yako wazi, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3 na 4. Injili ni hii, sema vema kwamba Mungu alimtuma mwanawe dunia Yesu akaja kwa njia ya mwili, aliishi, alipoishi maisha yasiyo na dhambi, alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka kama yanenavyo maandiko. Na habari hii ya wokovu ninayohubiri ni kuwa Yesu ni njia, kweli na uzima. Ukimwamini yeye, ujapokufa, maandiko yanasema utaishi. Na ikiwa ndugu amekufa katika yeye, basi unayo furaha na tumaini la milele. Hivyo amini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii ndio Injili, kwa kuwa yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mwingine ila Yesu. Shalom, na Mungu akubariki. Nikutakia wakati mwema na tafakari. Amen.